Naam, waligani mfajitu wa Fety Media, it's another beautiful day, beautiful time nakutana hapa Fety Media, lengo likiwa ni lile lile, kuendelea kuhabarishana, kupeana, kupashana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. So kadri ya uwezo wetu tutajitahidi tuhakikisha tunakuletea kile kitu ambacho utakifurahia, utakipenda na utakuwa uko na moyo safi kabisa kutufuatilia sisi Fety Media. Cha msingi ni kusubscribe na kuturn on notification hii kwa wewe ambaye ulikuwa unaambatana na sisi siku zote lakini hukusubscribe. Lakini kwa wewe mpya pia ambaye ndo mara yako ya kwanza unakutana na voice hii adimu kabisa kutoka hapa Fety Media, cha msingi subscribe na kuturn on notification. Nikwambie tu kwa wewe mdau wa masuala habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news pamoja na siasa kwa umoja wake tutakuwa tunakuletea hapa Fety Media. Cha msingi ni wewe kutuamini, kukaa karibu na sisi, usikae mbali, tung'ang'anie, tushikilie mambo mazuri makubwa mengi kabisa yanakujia hapa Fety Media. Mambo ni moto sana ndugu yangu, so kaa hapo hapo, usibanduke. Vitu viko jikoni hapo kwa ajili yako wewe. Naweza nikasema kwa siku hii ya leo, au nasema kwa siku pia ya jana au wiki nzima, imekuwa ni wiki ya majonzi sana kwa taifa letu kwa upande wa industry ya music, lakini pia kwa siku ya leo tumepokea taarifa ambazo zimetushtua wengi sana. Tumepokea taarifa ambazo hatukuzitegemea. As you know, msiba unakuwaga unaga hodi au unaga taarifa kwamba jamani, siku fulani mimi nitatembelea mitaa fulani hapo. Hainaga iko kitu. Kwa imekuwa ni kitu suddenly sana baada ya kupokea taarifa hizi za mwanadada ambaye kiukweli katika macho tu ya kibinadamu alikuwa ameteseka sana mpaka kufikia hatua hiyo ya kupata nafasi kwenda India kufanyia operation. Mwisho wa siku akaonekana yuko fine, lakini this day wametutangazia kwamba ndo hatuko naye tena ulimwenguni huu wanyama, hatuko naye tena na tutamuona tena ni baada ya Global Media, Global kwa ujumla wake TV ilikuwa imembeba sana kumsupport mwanadada huyo alimaarufu kama Carina. Carina ni mwanadada ambaye kwa miaka ya nyuma alishawahi kuonekana kwenye video ya Bob Junior, Oyoyo, kwa alikuwa ni video vixen mule, but after there tukaja kumuona kwenye mamovie, tumeona kwenye movie ya tamthilia ya kwanza kabisa ya JB Kiu ya Kisasi na tamthilia zingine nyingi nyingi ambazo alibahatika kufanya mwanadada huyo. Kuna kipindi alikuwa amepitia magumu sana, alikuwa ameumwa sana, anafanyia operation mpaka zikafikia almost operation kama 10 na hivi katika mwili wa binadamu, imagine. Wanakata huku wanakata kule, lakini yote akayavumilia, akajipa moyo konde, lakini mpaka mwisho wa siku mauti unamkuta umemkutia nchini India huko akiwa anapatiwa matibabu, na alikuwa yuko tayari ashafanya operation ole to kurudi nyumbani kwa ajili ya kuendelea kujiuguza, kwa sababu issue ambayo ilikuwa inahitajika kwamba akafanyia operation mkubwa ili mradi apate kuondokana na ile shida ambayo alikuwa anapitia, then arudi nyumbani kuendelea kujiuguza taratibu. Na video zingi clip zimezidi kutembea kwa mitandaoni zikionyesha video ya mwisho yeye kuonekana akiwa na daktari wake anazungumza kwamba hali yake iko vizuri and soon anarudi nyumbani na vitu vingine kama hivyo. Lakini cha kushangaza zaidi, siku ambayo alikuwa ametarajia kurudi nyumbani, ambayo ni siku hii ya leo nazungumza hapa, ndio siku hiyo hiyo ambayo amefariki. Ndio siku hiyo ambayo tumepata taarifa kwamba ndugu yetu Carina ametutoka katika ulimwengu huu. Yaani watu walikuwa wanakaa wana expect kwamba ndugu yetu, dada yetu, mwanetu anatua leo tukampokee baada ya operation, baada ya shida mbalimbali huko, lakini mwisho wa siku kinachokuja kushuka ni mwili tu, wala sio Carina katika ule ulimwengu, katika mwili wake tulikuwa tumemzoea. Kwa ni jambo la kuendelea kuombea familia kwa ujumla, kumwombea pia na yeye safari yake hiyo ambayo ameanzisha kuelekea huko ambako kusikojulikana. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo ningependa nivizungumze, lakini kwa hapo kidogo natumai kwamba umenipata, umeelewa kwa mtu ambaye alikuwa anatufuatilia toka mwanzo mpaka tulipofikia, lakini mtu ambaye alikuwa anamfuatilia bibi huyo Carina kutokana na kazi zake mbalimbali ambazo amekuwa anazifanya. Lakini licha hivyo pia tumeona wasanii wengi sana wamejitokeza baada ya kupata taarifa ya ndugu yetu huyo Carina kututoka katika ulimwengu huu tuliopo sisi, wakiwa wamemposti kumtakia kila la, yani kuposti kwanza kwa kuhuzunika kukutwa na msiba huu mzito katika industry ya Bongo Movie. Lakini cha kukutwa na msiba mzito pia, wengi pia wameona kwamba Mwenyezi Mungu pia akafanya kazi yake, kwa sababu walikuwa wanapitia, watu wengi walikuwa wanaona, sio familia tu ilikuwa naona, hapana, kupitia vyombo vya habari tulikuwa tunapata kuja kuona hali yake ambayo anapitia, Yaani ni shida kubwa ambazo kwa amepitia. Kwa mpaka kufika hapo alipo tunasema alhamdulillah. Waislamu wanakuambia hivyo, lakini Wakristo wanakuambia shukuru kwa kila jambo. Mama mwenyewe anavyohojiwa baada ya kupokea taarifa za mwanae amefariki, anazidi kumshukuru Mungu pia, lakini anahuzunika kwa sababu ni mama pia ambaye amebeba miezi 9 tumboni, alafu mwisho wa siku anakuja kumzika mwanae, na anakwambia alikuwa na mabinti wawili tu, mwisho wa siku ndo amebaki huyo mmoja. Mama amezungumza mengi kwa uchungu, lakini pia hii ikawa ni funzo kwa sisi ambao tuliobaki. Jamani, dunia tunapita, sio kwetu hapa. Tutajenga majumba, tutahama kwa nyumba za kupanga, tutaenda tutahamia makwetu, lakini mwisho wa siku hata kwa tunakoita kwetu sio kwetu. Umeona, kwa tuna safari ndefu sana sisi hapa duniani, na mwisho wa siku mwisho wa kila mtu, mwisho wa kila mja basi ni mauti tu na kurudi mavumbini tulikotoka. So tusisahau sana, tuyafanye ambayo Mwenyezi Mungu anatuasa tuyafanye. Tufanye mambo ambayo sio ya kuwakasirisha watu. Hata siku tunaondoka basi tunaacha na mema yetu, kwamba huyu mtu alikuwa hivi na hivi, licha alikuwa hivi, lakini kuwa mema yake na yenyewe alikuwa nayo. Sasa sio unakuwa mtu wa mabaya mabaya kwa kila mtu, na inakuwa haipendezi, unaacha legacy mbaya katika jamii, kwa sababu safari yako pia kwa maombi yako mwenyewe anaweza asikufikishe huko ambako tunawishi kufika. Kwa pia hata watu watakaobaki kwa kikuombea kwa Mwenyezi Mungu, Bwana mpokee mja wako huyo, msamee madhambi yake, basi kwa asilimia kadhaa basi unapunguziwa madhambi yako kupitia na watu ambao umewacha huku ulimwenguni. So ni habari za kusikitisha sana ambazo tumekuwa tukizipokea. Jana juzi tumepokea habari ya mama Meja Kunta kufariki. Huku nako ndo hivyo tena, Carina katutoka siku hii ya leo. So ni majonzi wiki hii nzima, ni majonzi kwenye upande wa Bongo Movie, ni majonzi kwenye upande wa Bongo Flava, ni majonzi kwenye upande wa Singeli, kwa sababu ukizungumzia industry ya burudani basi hivyo vitu vyote vinakuja pamoja. Hiyo ndo sanaa yenyewe. Kuna sanaa ya uimbaji, sanaa ya uigizaji, uchoraji na vitu vingine. Kwa hiyo ukija kwenye upande wa sanaa nzima hii, tuko na huu msiba mzito ambao umejitokeza kwa siku hii ya leo. Mwanadada huyu ambaye alikuwa kimatibabu huko India, familia ilikuwa inawish kwamba aende harudi tumpokee, lakini mwisho wa siku ameenda, anakuja kurudi ni maiti. Jamani, inasikitisha sana. Lakini vile vile ni kushukuru kwa ndugu yangu, kipindi kinaelekea mwisho mwisho, wacha nitoe shukrani zangu kwa watu ambao wamekuwa na sisi Fety Media toka Fety Media imeanza mpaka hapa tulipofika. Ni jambo la kushukuru sana, na tunaendelea kuomba muendelee kuwa na sisi kwa ajili ya kuendelea kupata habari hizi moto moto kutoka huku kwetu. Kwa ambaye bado hujasubscribe, nikwambie kuna vitu vingi sana unavimisi huku Fety Media. So hakikisha umesubscribe, turn on notification ili mradi ukae katika mkao wa kula katika kila kitu chochote ambacho kwa nakiendelea huku na kule, basi wewe utakuwa miongoni mwa watu ambao mnakuwa mnazipata habari zetu sambamba kabisa na chaneli hii ya Fety Media. Mambo ni mengi sana, mengine mengi yanakuja zaidi, kwa usibanduke, using'atuke, usicheze mbali na media yako hii pendwa ya Fety Media. Niishie na kusema tu Fety Media, better for life.